Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu mahali popote pale unaponitazama na kunisikiliza. Ni wakati mzuri kabisa huu ambapo ninaendelea na ujumbe wangu unaosema ya kwamba kuwa makini na simu ya smartphone, na leo ni part 5 au sehemu ya 5. Ni wakati mzuri kabisa, ni siku njema kabisa, Mungu ametupa kuamka salama. Ninatumai na wewe popote pale unaponitazama na kunisikiliza umeamka salama na afya njema. Lakini pia kama kuna namna yoyote mwili wako hauko sawa au naumwa, basi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai upokee uponyaji, upone kabisa, uwe na afya njema ili uendelee kujisikia vizuri. Basi katika sehemu hii ya 5, kabla sijaendelea, nataka nizungumzie kipengele kimoja ambacho niliongelea katika sehemu ya 4. Katika maneno niliyoongea katika part 4 nilisema kwamba wewe ambaye una simu ya smartphone, itakuwa ni jambo jema sana wewe uitawale hiyo simu, wala sio simu ikutawale wewe. Nilisema wewe uwe na nguvu sana kuliko hiyo simu kuwa na nguvu sana juu yako. Na ndiyo maana ujumbe wangu ambao naendelea nao ninakwambia uwe makini na simu ya smartphone. Siambii simu ya smartphone iwe makini na wewe, nakwambia wewe uwe makini na simu ya smartphone, kwa sababu simu kama simu haina shida, shida ni mtumia simu. Kwa hiyo wewe ukiitawala simu ya smartphone utaweza kuitumia vizuri na kwa manufaa mazuri pasina shaka yoyote. Lakini simu ya smartphone ikikutawala wewe, basi ni rahisi sana kuitumia vibaya na kukuvurugia hata ratiba zako ambazo ni za muhimu sana. Basi leo, kabla sijaendelea sana, tusome katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 na mstari wa 15 na 16. Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Anasema hivi, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Kwa maana nyingine anamaanisha kwamba basi angalieni sana kwa jinsi mnavyotenda, basi angalieni sana kwa jinsi mnavyotumia vitu ambavyo mnavimiliki. Hapa ninazungumzia simu, lakini kitu chochote ambacho nakimiliki kikiwa kinakutawala wewe, jua kabisa utakuwa unatumia muda vibaya. Lakini ukikitawala kitu hicho hautaweza kutumia muda vibaya, iwe ni gari, iwe ni simu, chochote kile ambacho nakimiliki, kama utakitumia vibaya, yani kama kitakutawala basi utakitumia vibaya, lakini wewe ukikitawala hutakitumia vizuri. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Kwa hiyo angalieni mnavyotenda, mnavyofanya, mnavyowaza, mnavyopanga, mnavyotumia muda, angalieni, yani kuweni makini. Anasema si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Anasema si kama watu wasio na hekima. Watu wasio na hekima hawaendi na ratiba, yaani hana ratiba ya siku, hapangilii siku ataitumieje, anaenda tu kiholela holela. Na neno hekima ni kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, majira sahihi na eneo sahihi. Na wakati mwingine hekima ni kutatua mambo ambayo hayako sawa, ni kuyaweka sawa. Na wakati mwingine hekima ni kufanya jambo kwa usahihi na kwa umakini. Kwa wakati mwingine hekima ni kufumbua yale mambo ambayo yamekosa ufumbuzi. Amekosa ufumbuzi, wewe unatoa ufumbuzi, unatoa utatuzi, unatoa suluhisho. Anasema si kama watu wasiokuwa na hekima. Watu wenye hekima wako makini sana katika mambo yao wanaoyafanya, hawaendi kiholela holela. Ndiyo maana kwenye mstari wa 16 anasema mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Anasema mkiukomboa wakati. Kwa maana nyingine anasema tumieni muda vizuri, tumieni muda vizuri, tumieni muda kwa usahihi. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumzia leo sasa kupitia maneno haya tuliyoyasoma, kwa mfano wewe ni mama uko nyumbani, uko na majukumu yako ya kuosha vyombo, ya kupiga deki, ya kuwatunza watoto, kulea familia na majukumu mbalimbali. Kwa mfano uko mtandaoni unaangalia, kwa mfano ni bunge, au unaangalia labda jinsi ya kupanda karanga. Sawa, unachoangalia hicho ni chema, sawa.
Lakini je, huo wakati ambao wewe unaangalia bunge hauasili mambo mengine? Unaweza kukuta ni wakati wa kupika, lakini wewe uko mtandaoni. Watoto wanarudi kutoka shule unakuta chakula hamna, au mume anarudi kutoka kazini anakuta chakula hamna, mnaanza kukosana kwa sababu wewe ulikuwa bize mtandaoni. Sawa, ulivyokuwa unaangalia mtandaoni vilikuwa ni vizuri, sio vibaya, sio vya kukuvuruga. Lakini je, ulikuwa ni wakati sahihi? Kwa sababu gani? Unaweza kawa unafanya ndio ni jambo jema, lakini kama huo wakati ambao uko mtandaoni, hata kama unaangalia jinsi ya kupanda karanga au jinsi ya kulima maparachichi, sawa, ni jambo zuri, lakini huo wakati ulikuwa hauasili mambo mengine, ulikuwa hauvurugi vitu vingine. Kwa mfano ni muda wa kwenda kazini, wewe uko mtandaoni. Kule kazini, kwa mfano ni mfanyabiashara, wateja wanakuja, wanataka kununua vitu kwako, wanakosa hela. Kwa hiyo unaweza kuwa unaangalia vitu vizuri, lakini muda wa kwenda kazini unatakiwa uende kazini. Sawa, unaangalia vitu vizuri, ni muda ambao unatakiwa uwahi ibadani, uwahi ibadani. Kwa hiyo unaweza ukawa unaangalia vitu vizuri, lakini kama sio wakati sahihi, kuna mambo mengine ya muhimu zaidi yanaharibika, lakini wewe uko mtandaoni. Jua hapo unatumia simu vibaya, hata kama unaangalia mambo mema. Tumia simu yako vizuri. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Amen, amen.